Wengi. Niko mtumishi mdogo hapa Jerusalem, natumika chini ya mafuta ya mchungaji Kwiragi na baraza lote hapa. Nashukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kutupatia wazazi wazuri. Basi kwa machache ni hiyo, bila kukawia tutaingia msomo letu. Tutasoma Luka Mtakatifu sura yake ya 9 mstari wake wa 57 hadi 62. Luka 9 57 na 62. Tutasimama, lakini tukimaliza hii 59 yake mara moja tunaikala ili tuendelee na soma mafundisho yetu. Karibu kwa katibu kwa kutusomea, na sisi tukisikia kama uko na Biblia yako unaweza ifungua. Luka 9:57 à 62. Karibu.
Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia,
Ndio.
"Nitakufuata kokote utakako kwenda."
Yeah.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Yeah. Ndio.
Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu.
Yeah.
Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
Yeah.
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Amina.
Amen. Tunaweza keti, tunaweza shangilia kwa ajili ya neno la Bwana. Tangu siku ya kwanza tuko nazungumzia maneno ya Mungu, na tulianzia tangia siku ya kwanza tulisoma maandiko, tulianzia katika Mathayo Mtakatifu sura yake 19, tukaanzia kumstari wake wa 27 hadi 29, na tulizungumza kirefu pale, na kichwa somo yetu na ndio tunaendelea nayo, inaendelea kusema, inasema nini? Kuacha vyote na kufata Yesu Kristo. Kuacha vyote na kufata Yesu Kristo. Watu wengi wanaweza jiuliza, mbona tulishaka viacha na tukamfuata? Tukasema hivi, maneno ya Mungu haikuje bure. Wakati maneno ya Mungu inakuja, inakuja kwangu, inakuja kwako, inakuja kwetu sote. Kama si yako usiseme, na kama ni yako uifanyizie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema tuache vyote tufate Yesu Kristo. Watu wengi wanaweza jiuliza, mbona nishakaacha vyote? Na wengine wanajiuliza, nifanye nini tena ili nipate kumfuata? Hapa sasa tulizungumzia mambo mengi, tulizungumzia pointi mbili, na pointi ya kwanza ambayo tulizungumzia ilikuwa pointi ya kusema kuacha. Tukaonesha ya kwamba mtu hawezi fata pasipo kuacha. Tulionesha ya kwamba ukisha acha pale njo unafata. Ni kusema nini? Mbele ufate mtu, mbele ufate kitu, kuna kitu ambacho ulifanya gharama fulani. Mbele nisimame hapa niende kwa hii meza hapa, siwezi fika kumeza kama sikufanya kagharama fulani. Ni kusema nini? Ndafanya kitu fulani ambacho kitaniruhusu kusudi nifikie hii meza na nichukue hii pendo kwa hii meza. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ya kwamba watu wengi leo wanafata Yesu Kristo, lakini miongoni mwao kuna vitu ambavyo hawayaacha. Wanafata Yesu, leo ni waimbaji wazuri, leo ni wainjilisti wazuri, leo ni washemasi wazuri, lakini kuna vitu ambavyo vingali na wafunga. Leo parapande kilia mbinguni hawaende. Tukasema ya kwamba mbele ufate Yesu, uitwe shemasi, uitwe mwinjilisti, ukafanya gharama, ukaamua mwenyewe, ukasema ya kwamba tangu leo nakubali kuacha dunia, nakubali kuacha pombe, nakubali kuacha kusemana, nakubali kusema uongo, nakubali kuzini, naacha kuzini. Donc nakubali mambo yote niache kusudi nifate Yesu Kristo. Tukaonesha ya kwamba usipoacha hata ungefata Yesu unachoka bure.
Ndio tukasema kwamba watu wengi wamepotelea kanisani. Wanajiita waimbaji wazuri, wanajiita mashemasi, lakini miongoni mwao ukiangalia kwa kweli kuko kitu ambacho kiko ndani mwao. Hii ndio barieri ambayo inatuma leo parapande kilia hautaenda. Unajitahidi kila siku, unasema siwezi lewa, siwezi zini, lakini sasa kutetana wenjo wa kwanza. Na hii ndio chanzo. Unajitahidi kufanya mema, unajitahidi kufanya vitu, lakini nyuma ya wakati tena unakumbuka tena umeangukia tena mwa ile jambo. Neno likakuja kwetu likasema nayo tujikaze, tuiache, tuangalie kiato gani ambayo tunavaa inayotuma tusifate Yesu. Tukaingia sasa hapa kwa hii Mathayo, tulianzia kumstari wake wa 16 kwa hiyo 19 yake. Tukasema mtu mmoja ambaye alikutanana na Yesu akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuingia katika ufalme wa mbinguni? Yesu Kristo, tukaonesha kwamba Yesu Kristo akamwambia, kusudi mimi unifate, na kwa nini kwanza unaniita mwalimu mwema? Tukaonesha kwamba Yesu hapa alimwambia, kama unaniita mwema unazishika amri. Akamwambia amri ya kwanza, ukishika hizi amri utakuwa umenifata. Tukasema Yesu akamwambia usiue. Tukaonesha kwamba watu wengi wako kanisani ni wauaji. Wanaua wengine kwa maneno, wanaua wengine kwa mambwakela, wanaua wengine maki unataka wewe uendelee mwingine asiendelee. Sasa hapa Yesu akamwambia kusudi unifate kwanza usiue. Na sisi kusudi tufate Yesu Kristo tusiwe wauaji. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia jambo la pili, usishuhudie uongo. Leo kanisani watu wengi wanatetea wenzao uongo kila siku. Mwenzenu hakufanya kitu chochote, lakini wengi wa kwanza kupanda habari. Ungali hapa kashojwa sai, mtu fulani anahopa anafanya jambo. Sasa nafika tu duzer, hii habari ishafika ni ugomo. Haina migulu, habakuita ku telefoni, inakuwasha tu naenda. Leo kanisani hao watu wako. Kama uko humu siku ya leo, ukiwa miongoni mwa hao watu, mbingu hauende hata ungejiita shemasi wala Mkristo yote wala mwinjilisti. Jambo lingine Yesu akamwambia hivi, usiue. Kama hapa sasa unaendelea kuua watu wengi, tukasema watu wengi ni wauaji, wameua mioyo za wengine kanisani. Kanisa la Bwana ni kanisa la Mungu, haliko la mchungaji, haliko la wazee. Bwana Yesu Kristo alifanya gharama kwa ajili ya kanisa ili sote tuokolewe na siku ya mwisho tuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wengi sasa ni wauaji, hawaue kwa upanga, hawaue kwa bisu, lakini wanaua kwa matendo yao wenyewe. Sasa siku ya leo neno ni kwangu na kwako, tusiwe wauaji wa Kristo wa Yerusalemu. Akasema jambo lingine, uwaheshimu baba na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Sasa kanisani leo Wakristo wengi wanaitwa Wakristo wa Yerusalemu, wako na wababa. Tunasema Mungu ametupa wababa wazuri, lakini kunaweza kuwa Mkristo kabisa mwanasimamaka anateta na mchungaji wake. Ukisha teta mchungaji, sasa shibe ingine itakuwa namna gani? Haba shemasi itakuwa namna gani? Wainjilisti itakuwa namna gani? Mwinjilisti ambaye anakuhubiri wache dhambi, shemasi yeye sasa ndio akose ndio kipanguzio. Yeye anakuambia tafadhali unaweza keti hapa. Yeye ndio aliakisa alipanga. We peke ndio na msula kwanza unamwangalia na macho mabaya. Mbingu hatu. Tukazungumzia sasa nyuma ya hapa, Yesu akasema nimezishika zote. Yesu akamwambia kwa kweli kama umezishika, uende sasa, kamata mali yako yote uiyauzishe, kisha ugawie wa masikini. Maneno ya Mungu inatuambia nini? Yesu aliposema vile, huyu mtu alisimama polepole kwa huzuni akaenda. Na nyuma ya kwenda akayua, kumbe Yesu anataka nimfuate nikiwa masikini. Hapa sasa wanafunzi wakibaki wakijiuliza, walikuwa na maswali mengi, na kwa maswali hii walikuwa wakaulizana sasa, na sisi sasa tufanye nini? Yesu akawakazia macho, Kisha kuwakazia macho akagundua nini iliyo ndani ya mioyo yako. Ndiyo maana kanisani Yesu Kristo anaweza ficha mchungaji wako, lakini anajua nini unawaza na nini tuko nafanya. Hapa sasa Petro sasa akauliza sasa, sisi tumeacha vyote, tumekufata wewe, mwisho tutapata nini? Tumeacha nyumba, tumeacha mashamba, tumeacha na kila kitu, tumekufata wewe, tutapokea nini? Hapa sasa kwa somo letu hapa kwenye tunasoma katika Luka 9:57. Tunaweza si vijana watatu. Vijana watatu wanaweza karibia hapa kusudi tufanye ka demonstration kadogo na tunamaliza kwa kuwa muda wetu ni mfupi. Vijana watatu tafadhali wanaweza karibia hapa. Asante, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mwingine umoja. Asante sana. Sawa. Hapa utabakia hapa, utabakia hapa na utasogea pale vile. Maandiko matakatifu inatuambia nini? Yesu alipokuwa akitembea alikutanana na mtu mmoja. Na huyu mtu mmoja akamwambia Yesu, ndakufata. Hapa sasa ndio tuko. Akamwambia ndakufata. Yesu Kristo akakuwa clear, akamwambia mbweha hawana hata pango hata za kulalia. Wako na pango tafadhali. Wako na pango mahali pa kulala. Ndege nao sasa wako na machicha, ndio tunasema mkiswahili nyingine, na wengine wanasema ni vioto. Hawa sasa, lakini sasa akafatisha kitu, kama utanifata. Si yeye ndio anasema Bwana ndakufata. Yeye ndio alijilombea mwenyewe ndakufata. Kama ndakufata, maana yake sinakubali kila kitu yote yenye utaniambia. Nikisha jilombea Papa Ferdinand na mimi ndakufata. Kama ungeenda ni Ugoma maana mtenda na Papa Ferdinand. Akikala na wewe unafanya nini? Unaikala. Sasa Papa Ferdinand naye anarudisha shurti kwangu. Mimi nilisema sasa ni mufate. Yesu Kristo sasa karudisha jibu huku. Kama mbweha wana kwenye wanalalisha kichwa, ndege nao wako na vioto kwenye nao wanalala nao. Sasa mwana wa Adamu yeye hana mahali pa kulalisha kichwa. Kama utanifata, maanake tukienda tukipanda milima na mabonde tuko mina, tukiingia mvula maanake tuko mina, kama ni majaribu tuko mina, baki kusema maanake tuko mina, basipo kusema tuko mina. Sasa wajibu wa huyu sasa ni kuamua, huyu mtu mimi nafuata hana mahali pa kulala. Hata bangeniteta ndamufata, hata bangenishimanga ndamufata, hata bangeniima ndamufata. Ni wajibu wa nani? Wake. Unaweza enda baba. Tunaingia sasa kwa mtu wa pili. Maneno ya Mungu inatuambia nini? Yesu sasa mwenyewe akamwambia, tafadhali unifate. Huyu sasa mtu naye akasema nini? Mbele mimi nikufate sasa, uniache kwanza niende zika baba yangu. Niende fanya nini? Niende zika baba yangu. Hivyo ndio ilivyo kanisani leo. Watu wengi wamefata Yesu lakini wako na mashughuli na hizi shughuli wamezitia mbele. Watu wengi wako kanisani leo bisababu njo bingi. Unamwambia ni mwinjilisti wa kanisa lakini kanisani haonekani. Aliitwa tu kwa jina lakini kufanya huduma haifanyi. Anaitwa ni mzee wa kanisa, ukimtafuta ni wa kurepase veste na siku ya Mungu anaingia mjuma lingine zero. Ni mwimbaji mzuri na anaimbia Mungu. Na wengine sasa leo kanisani Mungu amebariki kazi, wengine Mungu amebariki shughuli, wengine Mungu amefanya jambo. Leo sasa shughuli wako mbele. Wakikwambia uko mwimbaji ulishajipangia siku yako unaingia kama kanisa. Banakuambia uko Mkristo, kama habayalalamika tutalala hapa wala tutashinda hapa, hautaingia. Ndiyo gisi huyu tunafananisha. Yeye sasa anasema kusudi nikufate, unipe ruhusa. Sasa Kusudi ufate Yesu, nani akupe ruhusa? Yesu alimaanisha kwamba huyu mtu nikimpatia ruhusa aende, atakutanana na vingine vitu huku nyuma. Tunaingia kwa mtu wa tatu. Naye anasema nini? Yesu anamwambia unifate. Bwana Yesu asifiwe. Unifate. Yesu naye anamwambia unifate, lakini sasa anamwambia nini? Anamwambia kusudi nikufate, uniache kwanza niende laga watu wa nyumbani kwangu. Wakristo wenzangu, nitawaambia hivi, kazi ya Mungu ni binafsi. Kazi ya Mungu hamuna bubibi na bubwana. Kazi ya Mungu hamuna bubaba na mtoto. Kazi ya Mungu, kama uko na mke wako mnaikala fasi moja, umwambie sina mbingu ndakubeba. Na mtoto ulizala hauna mbingu yenye utamubeba. Usipotumikia Mungu kikamilifu kipasavyo, mbingu utaingia, lakini mume wako hataingia. Bwana Yesu atusaidie. Huyu anasema kusudi nikufate, uache kwanza niende laga. Sasa kisha enda laga, nani atamupa ruhusa aende sasa? Ni kusema uamuzi wa kutumikia Mungu ni uamuzi wa mtu mwenyewe. Wende Mungu akubariki. Sasa hapa kanisani leo watu wengi wako kanisani wametia visababu mbele, wengine wametia majukumu zao mbele. Sasa maneno ya Mungu inatuambia nini? Inatuambia tuache vyote tufate Yesu Kristo. Na tusipoacha vyote, mbingu tunajidanganya hatuendi. Tutakuona kila siku unapendeza, unafanya kila kitu, lakini mbingu hatuendi. Hapa sasa tunaingia, kama tunafata Yesu Kristo, inabidi tufanye nini? Inabidi tufanye nini? Tujitwike msalaba wetu ili tumfuate. Na msalaba wako ni nini? Ni majukumu ambayo unayopitia, ni shida ambazo unazopitia, uamuzi ambao uliamua wewe peke, uliamua ukasema tangu leo nakubali kukufuata na nyuma kukufuata, nakubali nifate sheria zako, nikubali nifate shurti zako. Leo sasa weye unajiongoza, haongozwe na Roho Mtakatifu. Bakisema waimbaji fulani tuimbe, na wewe unasimama, basi seme tu na mimi sikuingia, lakini bila kufata Yesu Kristo. Swali langu ni kwako, ni kuuliza kitu gani ambacho kinakuzuia kusipofata Yesu Kristo? Uliza mweko pembeni yako, nini leo inaweza kuwa kizuizo kwako usifate Yesu Kristo? Geukia mweko kuume na kushoto, muulize nini inaweza kuwa kizuizo kwako mtumishi wa Bwana kusudi usifate Yesu Kristo? Kinaweza kuwa kizuizo kwetu kufata Yesu Kristo. Hii ndio wajibu wa kila mtu kuitumikia. Hapa sasa tukiingia ndani ya kanisa, muko watu ni waimbaji, muko watu ni washemasi, muko watu ni Wakristo. Maneno ya Mungu inatuambia nini? Tuwe safi sisi ambao tunaogusa vyombo vya Bwana. Ile kitu unaikalia yako, ulizini, ulitetana, ukasengenya. Maneno ya Mungu inatuambia tuwe safi sisi ambao tunaogusa vyombo vya Bwana. Kama uko shemasi, unapopanguza hii meza, unapopanguza ile kiti, mbele ukiguse uwe safi. Na usipokuwa safi, unajibebesha lawama, unajibebesha hukumu yako, na mwisho ya mwisho utakuwa sema nini? Banakwambia ondoka, sikukujua. Pasipo kukuwa safi, mbele niguse mikrofoni, niwakilishe, ndiyo ninajifanya kwanza examen yangu ya ndani. Nini inaweza kuwa kizuizo? Kwa kuwa nisisimame hapa na mwisho na mimi baniambie ondoka, sikukujua. Itakuwa ole kwetu. Bwana tusaidie sana. Sasa wewe ambao unaishika vyombo vya Bwana, mwimbaji mwenzangu, unayesimama na kuimbia watu na kutangaza injili kupitia nyimbo na kusimama kama mwimbaji wa Yerusalemu, maneno ya Mungu inakuja leo na kuambia uwe safi mbele kwanza, usimame hapa. Usipokuwa safi unajibebesha hukumu yako mwenyewe. Kama we ni mtoaji, mbele utoe sadaka zako, jiwezeshe kwanza, mimi nafanya nini? Hizi sadaka zinakubaliwa. Usikwe vile tunaingia mtere ya kabumbu, tuko nafanya fanatism ya kuuliza na mimi banione tu kisi mimi natowaka. Mbele utoe, jua ya kwamba kisha kutoa sadaka ndapokea nini?
Mtumishi mwenzangu, tuwe safi sisi ambao tunaofanya kazi ya Bwana. Tukigusa sasa kuwafanya kazi, wafanya kazi tuko safi kweli? Uko naona Mungu anakubariki anakupa kazi, na kunajiita uko mwinjilisti, uko pasteri, uko mtumishi, lakini kusema bongo njoo ya kwanza. Kama ungesema hii meza ndakutengenezea kwa mitwaro mbili, lakini kwa utukufu wa Mungu niongezea mokade mbili kusudi na mie niuze mbao wala na mimi niuze kachai. Lakini we Mkristo mwenzangu unaweza sema hii meza unipatie saa mbili, kitu ya 3000 wala 4000. Mbingu ya wapi tuna banakupa kitu hiki? Mkristo wa kanisa wende uza hiki. Unasema bongo niliuza hii ku 500,000 na japo uliuza ku 300,000. Mbingu hatuende wa Kristo pasipo kujiosha kwa damu ya Yesu Kristo, mbingu hatuendi. Mwanamke uko munyumba, telefone na yale makodi, umeamua unafuata Yesu Kristo. Ukiingia mu messenger code, ukiingia mu profile code, ukiingia mu douche code. Mbingu ya wapi tunaenda? Tuwe safi. Ni kusema nini? Pasipo kutumikia Mungu, tuache tabia, tuache masemi masemi, tuache matendo mabaya, tuache kutetana, tuache kusengenyana, mbingu hatuende. Ndio ni kusema makahaba watatutangulia kwa kuwa wamezini, wamechoka, wamesemana, wamechoka. Kwa mwisho anapiga magoti anasema, Baba unisamehe, sitarudilia tena. Pahari sasa wewe ungepotelea mkanisa, uende zini kwanza, so na choko urudie sasa upokee Yesu Kristo. Tukasema hivi, uko mkanisa na uko mlevi, unagusa vitu vitakatifu, mbingu ya wapi tunaenda? Kama uko mlevi, sungeingia basi mdunia, usimame sasa, ulewe ulewe ulewe, so nachoka sasa upokee Yesu Kristo. Mzinzi wa kwanza mkanisa. Sasa tutosheke kwanza na Yesu tulipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulipokea Yesu Kristo, tukamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukakubali kufuata nyayo zake, hapa sasa ni wajibu wetu kuamua, Bwana, nikifa leo ndaenda wapi? Ni kusema nini? Leo umeacha nini? Yesu ametupa ahadi na ahadi ametupatia, ingawa shida, ingawa matatizo, ingawa majukumu, mwisho tutarithi ufalme wa mbinguni. Na kama ametupa hii ahadi, wajibu wetu sasa ni kutumikia kazi. Mama yangu, nini njo kizuizo kwako? Mfanya kazi, ndani ya kazi yako unatumika namna gani? Kama uko tayari kwa kweli hauko naiba nguo za watu. Kama uko fundi, kwa kweli hauko naiba vitu vyenye uko natumika. Batu habalii habasononeke, kila siku banakulilia. Na uko Mkristo, hauzaraulishe tena jina la Yesu Kristo. Sisi wa Kristo tuko nuru ya kumulikia wengine na kuleta wengine kwa Yesu. Bweskro ya kwanza ni mkanisa leo. Mbingu hatuende, mbingu hatuende. Tuache vyote, tuachie wenye wako mdunia, ndio waendeleshe hivi. Pasipo vile tutadharaulisha jina la Yesu Kristo. Mimi nasemaka hivi, komisioneri hawezi toka mkanisa. Juu utajichafula bure. Nikisha kuwa mkanisa niwe komisioneri, banatafuta pasteur ndio komisioneri. Kisha ndaambia Papa Gloire, baba ile nyumba yako ni ngapi? Ile nyumba ni 500,000. Na mimi nenda sema kwa Sami, utanipa emio. Pale mimi nasema kweli, mimi nasema bongo. Mbingu hatuende pasipo kutumika, tufanye gharama. Tuliacha vyote, tulisema hivi, na sisi shingo zinaweza shuka kwa pombe, lakini tumefanya gharama, tumeviacha. Kila mtu yuko na kwa Yesu alimtosha. Yawezekana ulikuwa mtu fulani, lakini kiu ya usherati Mungu akakwambia shh. Kuvala mubaya ni mkanisa. Uko nafuata Yesu, lakini wakikuona nje wewe ndio ungana kajipete kakufika hapa. Mama aliyeokoka, dada aliyeokoka, unavuta watu kwa Yesu wala kwa kuzimu. Tusifanye kampeni ya shetani. Ni kusema nini? Tufate Yesu, tuache mambo yote. Kama ni kusemana, tusingeikuta ndani ya Yerusalemu. Mkristo maka niulizaka hivi, Juu ya nini wanatengaka mtu mwenye alizini na mtu mwenye alileo, lakini abatengake mwenye alitetana? Nani anaweza nipatia jibu? Asenge kuwa wanatengaka mtu mwanatetanaka kama kanisa ilishakaendelea. Ni kusema sisi na shie tunafavorize mabetize zingie mkanisa. Ni kusema nini? Kama uko msema bongo, mbingu hawendi. Kama unatetana, mbingu hawendi. Kama unakula pesa vya watu, mbingu hauendi. Unafanya escroquerie, mbingu hauendi. Unavala mubaya, mbingu hauendi. Unaimba pasipo kujitahidi kutumikia Mungu ipasavyo, mbingu hatuendi. Mimi sitakwambia sasa juu nashangilia. Kama unashangilia na mimi nashangilia juu hii neno inafika kwangu, ni kwa utukufu wa Mungu. Lakini kama unashangilia kusudi wengine baache, wewe ndio unajua na Mungu wako. Tuko kwenye madhabahu na tunapashwa jua nikitambuke ile mlango. Siku ya pili nilisema hivi, hii kanisa si ya mchungaji, hii kanisa si ya bazee. Kila mtu mchungaji anaposema pendo la Mungu Baba, shemasi ndio anaifungaka shibo, hata kuna kuambia rudia hapa tena, wanaweza kuuliza bana nisumbua. Bwana wa kazi, Bwana wa vitu vyake, yeye peke ndio anachungaka hivi vyote. Hata tungetia bazamu 20 hapa, hakuna kuvichunga kuliko yeye mwenye navyo. Shibote tuko hapa kwa muda. Mwenye kanisa ni mwenye kanisa. Wewe sasa usitukanishe tena jina la Yesu Kristo miongoni mwa Wakristo. Tukasema hivi kwa kumaliza, Yesu Kristo shabaha lake la kufanya kanisa ili sote tuokolewe na ili sote tupate kusamehewa mazambi zetu. Zambi zako umefuata Yesu Kristo. Wengi wako najibebesha mizigo, mizigo ya zambi, ungali najibebesha. Paulo anasema nini? Mambo yote nilihesabu kwangu kama mazuri, leo naanza iona kama ni hasara. Akisha gundua Yesu Kristo, akajua kumbe na vyote niliingiamo nilichoka bure. Na kwa mwisho akaanza iona kama ni mavi. Tukasema hivi, Bakristo wenzangu, tusipoona zambi sagisi mtoto anachaka kunyonya liziba mama yake, maana pale hatuyabadilika. Uliokoko ngali msema bongo, lakini ungali na leo na Mkristo ungali msema bongo. Sasa mbingu ya wapi tunaenda? Sasa jioni ya leo sasa, wala mchana wa leo, nitakusi ndasi pastere mtusomee Warumi 7:21 kwa kumaliza. Warumi 7:21 tunamalizia pale.
Barua ya Paulo kwa Waroma 7:21. Basi
Basi
nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema,
yeye akaona sheria hiyo atakayetenda lililo njema
lipo lililo mbaya.
liko lililo mbaya. Endelea baba.
Kwa maana nalifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani,
Kwa maana mimi nilifurahia nitumikie Mungu kwa wito wangu mwenyewe.
lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu.
Aha. Yeye anaona hivi, anapojitahidi kutumikia Mungu, anapoamua leo na kubali nifate Yesu Kristo, hii viungo vinaanza mwambia hivi, utatumika na kuna vyotakula. Utatumika.
Ole wangu,
Utatumika. Mbona watoto walibarudisha kwa masomo? Mbona hauna nguo? Sasa kwa mwisho anasema nini?
ole wangu masikini mimi!
Aha.
Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Ole wangu, ole wetu sisi wa Kristo wa Yerusalemu, tusipobadilika. Ukiangalia hii mkono ndio inakukoseshaka. Mkristo mwenzangu ngana angalia maprono pornografike mafilm, we ule mtelefone, we ule matelefone na unga natia maprono. Mwili nani atakuokoa nayo? Ungali pale ungali napigia banamuke babatu. Mimi nilisema hivi, mwanamke yoyote mwenye anaonaka kila siku banamufataka, maana yake anaoza. Juu inzi inafataka kinaoza. Na saa yote wanakuambia inzi zikikufuata maana yake ni kitu gani? Ni kibaya.
Mama, siku yote utaona na garçon anakufata na baba ujifate, dada ukiona anakufata, jua maana eske mimi naoza nilijinyambia kusudi uwe katala. Hawezi kufata Yesu Kristo ashakupata.